Habari ya kwako, habari za wakati huu, mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo, bila shaka hujambo sana. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo nakukaribisha kwenye exclusive interview na mmoja kati ya wale ambao wameweza kutoa ushuhuda mkubwa kwelikweli kupitia hapa hapa. Kama hujapata nafasi ya kuweza kufuatilia ushuhuda wa yule ambaye alikuwa mganga pamoja na mchawi kutoka pale Kasulu, Kigoma, basi fuatilia uweze kufahamu. Niko naye katika siku ya leo, ametoa ushuhuda wake mkubwa sana na ulikuwa mrefu lakini ulifika tamati. Lakini leo nimebahatika kuweza kukutana naye tena hapa kwa mara nyingine tena, tuzungumze machache ambayo aliweza kuyaacha katika ushuhuda wake, pengine yanaweza yakakusaidia, yanaweza yakakujenga sana popote pale ulipo. Namzungumzia Abdalla. Ndio huyu hapa niko naye katika siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za uzima?
Nzuri.
Hebu jitambulishe tena kwa majina yako sahihi hapo ili msikilizaji na mtazamaji waweze kukukumbuka kupitia majina yako ama kukufahamu kwa wale wageni.
Kwa jina langu naitwa Abdalla Ibni Musa. Ni Abdalla aliyeokoka, sio Abdalla wa Muislamu. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Kwa jina langu na sana nafahamika kwa majina hayo. Asante.
Kutoka Kigoma, si ndio?
Niko Kigoma, wilaya ya Kasulu mjini. Na
Sawa. Hongera sana kwanza kwa ushuhuda wako ambao uliweza kutupatia. Umekuwa ni ushuhuda mrefu na watu wamebarikiwa sana kupitia ushuhuda wako.
asante sana.
Sasa kuna jambo moja ambalo uliligusia wakati tunazungumza kwenye ushuhuda wako. Ulisema kwamba kuna masuala ya familia, masuala ya watoto, wazazi pamoja na ndoa kwa ujumla, kwamba kuna aina fulani ambapo ndoa huwa inatekwa kupitia nguvu za giza na watu wanachukulia kawaida, kumbe kuna nguvu ya giza imeingia. Hii nilitamani sana uweze kuielezea, huwa ikoje, lakini pia inatakiwa kufanyaje ili kuepuka masuala kama haya?
Kwenye swala la familia na swala la watoto hasa walioko mashuleni, ni ahadi yangu niliahidi kwamba siku ambapo Mwenyezi Mungu akinipa kibali kuweza kuonana tena namna hii, ambapo ni maeneo nilitamani kufanya kuzungumza sana, kwa sababu wengi wanatamani kuona watoto wao wakifanya vizuri shuleni, wanatamani kuona watoto wao wakiwa ni waadilifu katika familia na wakifanya vitu kwa kujituma na wakitaraji kupata faida katika kwenye uzao wao. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 28 anasema kwamba tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani na hata uzao wetu. Kwa hiyo mtu unapokuwa umepata mtoto ni sehemu ya baraka na ni sehemu ambayo unahitaji pia upate matunda katika uzao huo. Lakini pia shetani huwa anajua pengine kwamba katika baraka zako zitapita mlango gani, na anajitahidi kuweza kuziba mianya ya za wewe kubarikiwa ili usiweze kumtukuza Mungu jinsi ipasavyo. Na hii ndio sehemu kubwa ambayo inapelekea familia nyingi kwenda kuguswa au kupatwa na majanga na matatizo hasa kwenye uzao na ndoa. Na mfano unapokuwa umebahatika ukapata mtoto, na baada ya kuwa umepata mtoto akaenda shule, kitu cha kwanza anachokutana nacho ni kumuweka kwenye mazingira ya kuwa busy na michezo nje na kile kitu kilichompeleka shule. Na akiepukana na mazingira hayo, anaweza kapelekewa kuingia kwenye starehe ambazo hazikuwa ndoto yake na wala hakuwahi kuziwaza. Anashtukia anakutana na makundi ima marafiki wanamshawishi kumpeleka kwenye starehe, na ataingia kwenye starehe bila kutaka. Na huyu mtu akiwa peke yake utakuta pengine kama ana fikra, kila anapolitazama au kulifikiri tukio ama tendo alilolifanya inampa kama kujuta na kuona kama ndoto yake inaweza ikaishia njiani. Lakini kujinasua kutoka kwenye mtego huo au kwenye kifungo hicho ni vigumu, kwa sababu kuna roho inayompelekea yeye kuwepo kwenye mazingira kama hayo. Hiyo ni masehemu ya kukutana na mashaitani yanayopita nje na kutendewa. Na haya huwa yanatokea hasa zaidi huziandama familia ambazo wanajua ni familia za kirokole. Akipata huyu akafanikiwa huyu, akaja akawa na chochote cha kuisaidia familia, hii familia itakuwa na sababu za kumtukuza Mungu na kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu, na hasa wanapokishukuru mafanikio au kujivunia mafanikio. Sasa ili familia iendelee kuwa duni na kuwa masikini, ni kunyima au kuziba milango yoyote ile inayoweza kupitisha viriziki, vibaraka vyovyote vile vinaweza kuihusu familia. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amepatikana ni faida, ni baraka, na anapokuwa amesoma, amepata elimu, akapata ajira, bado ni baraka na ni faida kwa familia. Kwa hiyo anapelekewa kwa mazingira hayo ili kusitisha ndoto yake na ile baraka ambayo ingeikuta ile familia iishie njiani. Upande wa pili tunakuja sasa kwenye upande wa kishirikina. Upande wa kishirikina, nje na mashetani yanayopita, mtu anaweza kawa na ugomvi na familia. Familia ile mfano kuna ugomvi unaweza kutokea baada ya kuwa mtu amejifungua mtoto bado mchanga, hajawa na chochote kile, lakini kulingana na muonekano wa yule mtoto anapoanza kuwa ameanza kunyanyuka, ametembea, amefanyaje, unaweza kusikia mtu akwambia kwamba mtoto hili lizuri, mtoto hili limefanyaje, mtoto hili na akili. Sasa linapokuwa linapata sifa, basi yule mwenye roho yake ambayo imekunjamana anapozisikia zile sifa anajua kama huyo ameanza kusifiwa umri huu, atakapokuwa mkubwa manake hii familia itakuwa imeng'ara. Sasa anaanza kumwibia nyota yule mtoto, ima kumfanyia kitu kibaya akiwa bado mdogo. Unaona? Mfano kuna kauli moja wanasemaga watu kwamba mtu kama huku kwetu Kasulu hui kauli huwa ipo sana kwamba waliniogeeko bwana, ndio maana kila mtu ananisema vibaya au ananifanyia mabaya. Unaona? Wakati mwingine mtu anachukuliwa nyota akiwa bado mdogo. Haikuchukuliwa akiwa mdogo, anakuja kufanyiwa anapokuwa ameanza kujitambua na watu wakianza kuyaona yale anayoyatenda akiwa shuleni. Mfano labda anafanya vizuri darasani, mwanaye na huyu mtu mbaya anafanya vibaya. Hapo huwa kuna vitu vinaweza vikatokea, vitu kama vikuu viwili au vitatu. Moja, anaweza akafanya hatua ya kufaulisha ufahamu wa yule mtoto, akafaulisha kuhamishia kwa mwanaye, akachukua ile uwezo wa kufikiri au uwezo wa utendaji wa yule mwanaye akamrudisha upande wa pili. Asipofanya hilo, anaweza akafanya kwamba tukose wote, kwa kuwa mwanangu ni mjinga basi na huyu awe mjinga, akamuweka utahila kichwani yule mtu. Mwanaye hata huyu mbaya asiupate ule ufahamu, na yule aliyekuwa na ufahamu aukose ule ufahamu. Ndio hapo ndo tunakuja kupata watu wanabadilishiwa, wanapewa fikira. Anaweza akachukuliwa mtu akahamishwa, akapewa fikira za mbwa, akachukuliwa akahamishwa kwenye mnyama yoyote yule mwenye tabia chafu, unaona. Na ndipo mtu anaweza kukuta pengine labda mtoto kwamba amechanganyikiwa shuleni, amekutana na vitu fulani, unaona. Kuna baadhi ya vitu wanakuwa wakiviona kwa macho, ima visitokee kwenye macho, vikaja vikamgubika kwenye ubongo, vinamfanya akili kama vile imepotea, imepoteza uelekeo, anaanza kuwa na tabia chafu mpaka unamshangaa mwanao, kwa nini anakuwa hivi? Ukimuita anakuitikia kitaka, au akitaka kuitikia anakuitikia mpaka unajuta kwa nini umemuita. Anaitika kwa maringo au kwa maneno ambayo yatakuumiza, yatakujeruhi, unaona. Na bado huyu mtu hata ukimtuma hatofanya kama alivyokuwa akifanya tangu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo utagundua tu kwamba kuna roho tayari imemuingia huyu mtoto ambayo sio ya asili yake. Na inapotokea hiyo roho inampelekea kujiona kwamba yuko sawa tofauti na jinsi alivyokuwa, na atajiamini kupita kiasi. Unaona? Sehemu ya tatu, huyu mtu anaweza akaanza kupata maradhi. Labda akienda shuleni anasikia kichwa kuuma, kizunguzungu, wakati mwingine kupiga kelele, anabwatuka kelele kabisa, anapiga kelele mpaka watu wanamshangaa. Anapopiga kelele huwa kuna vitu vinamtokea anaviona, na vile vitu vinavyomtokea vinakuwa vinamwathiri kwenye ubongo. Kwa hiyo kama anaweza kawa na vitu vya kumsaidia, wakati ule tunatumia kwamba ana mizimu mikali, anapokuwa pengine ametokewa na mazingira ya namna hiyo, akiviona vikitisha, anajitahidi kwamba angepambana navyo kwa kutumia mazingira yake ya kimwili. Mfano labda mizimu hiyo tunayozungumza kwamba labda ana mizimu mikali na vitu gani. Sasa vinapozidiwa ndipo pale anapopiga kelele kwa sauti mpaka walioko pembeni wanashangaa au wanasikiliza wanasema kulikoni. Na vinapombana zaidi ndio pale anapodondoka na kupoteza fahamu. Na wakati mwingine anaweza akapata maradhi yanayokwenda kumpelekea yeye kuacha shule, akawa mlemavu au kichaa, aima maradhi yanayoendelea kumuweka ndani muda mrefu, na mihula ambayo ilikuwa ya muhimu sana kwake mpaka inampita. Kwa hiyo hiyo ni mazingira ambayo yanakuwa ya kiasili sana kwa watoto walioko shule. Na watoto walioko majumbani, labda walishamaliza shule, ima hawakujaliwa kuingia shuleni au hawajaanza. Mara nyingi mfano kama ambaye hajaanza, Anapoguswa na mtu mbaya anaanza kumuandaa kumunyang'anya upepo wake, yani nyota, yale sehemu ya riziki inaanza kuchezewa na kuharibiwa, ili atakapokuja kukutana na vitu vya namna hii au amekwisha kupoteza system ya kufikiri, system ya upatikanaji wa fedha na vitu vingine. Kwa hiyo huyu mtoto tayari atakuwa ameshaondoka kwenye ramani ya mafanikio. Na kwa watu ambao labda wameshamaliza shule na wako kwenye ajira, ambacho huwa kinatendeka, kuna kitu kimoja ambacho huwa kinafanyika kumnyang'anya riziki. Mfano mzee mwenye roho yake mbaya au mtu yeyote mwenye roho yake mbaya anapomgusa anahitaji kumuondoa upepo, Waswahili wanasema kwamba nyota ile inayompelekea kuwa na riziki. Na anapokuwa yuko kazini anaweza kaanza kuona akiingia ofisini anaona giza au anaona vitu vya kutisha, anaona sijui vitu gani. Unaona vile vitu huwa vinatokana na mashetani. Mara nyingi huwa yanatengenezwa, yanapotengenezwa yanatumwa tena kwa kuangalia muda kamili kwamba vimkute saa ngapi. Ima tunaviweka vimziwie kuingia kabisa, ima aingie lakini asifanye chochote ofisini. Unaweza kuta mtu anaingia ofisini anagubikwa na usingizi, majukumu yake anayasahau. Labda ameajiriwa, sasa muajiri wake anakuja anakuta hajamaliza shughuli aliyotumwa au ambayo wajibu wake ambao angestahili aufanye anashindwa kuutekeleza. La pili, kupoteza kumbukumbu. Anaweza kawa ametoka au amepangiwa majukumu afanye 1 2 3, lakini anashtukia akiingia ofisini anafanya vitu vingine. Mwisho wa siku vile ambavyo alitakiwa kuvifanya vinakuja vifika hatua vinatakiwa, halafu muda hautoshelezi tena kuvifanya vile vitu. Kwa hiyo kwa matukio tayari huyu mwajiriwa ni mzembe na hafai kazini. Lakini chimbuko lake si kwamba anataka yeye kuwepo kwenye mazingira kama hayo, lakini kuna kitu kinachomuingia na kumtaka awepo kwenye hali hiyo. Unaona? Na sehemu nyingine anaweza kafika hatua akabeza ile kazi kwamba hata nikiacha hii nitapata nyingine, na atakapoiacha ile kazi ni vigumu kupata kazi nyingine. Yaani itakuwa hapo ndo mwanzo mwisho kupata ajira. Atakuwa akipeleka huku faili zake, vyeti vyake vya kuhitimu na nini, ni kupigwa tarehe na nini, mpaka hapa atakapogundua kwamba kuna ugeni kwenye mwili wake. Mara nyingi kwenye familia huwa vinatokea vitu vya namna hiyo. Haya, tunarudi upande wa pili wa sehemu ya ndugu. Familia nyingi zimejikuta kwamba zinaingia kwenye migogoro, kwenye ugomvi, wengine mpaka wanauana kwenye familia hizo. Kinachokuwa kinatokea pale, kuna jini faraka ambaye wengine wanamuita jini Karini. Jini Karini anakuja kwa jina kwamba huwa anakuja kwa sura kwamba ya rafiki, kwamba ni jini rafiki. Na jini rafiki yule anapoingia, anapoonwa na mtu mbaya, basi anapandia kwenye kieneo hicho cha huyo jini aliyoko kwenye mwili wako au jini wa familia. Na akishapandia pale, anakwenda kuvuruga matashi ya mtu juu ya ndugu zake. Unaweza kuona pengine labda mtu kipande kidogo cha senti au kijiardhi au kitu gani, hata nje ya ardhi na vijisenti, anaweza gafika hatua akaona kwamba kuna kila sababu za yeye kudai chochote kile ambacho imradi tutokee kelele. Na anapokidai, hata usipo ukimwambia kwamba bwana, ni kweli hiki kiko 1 2 3, hebu subiri tukifanyie namna ya kukiweka mazingira ambayo utakipata kikiwa kwenye mazingira ya usahihi, hatokubali, kwa sababu tayari kumekwisha ingia roho ya uchafuzi wa familia. Na katika hilo atajitahidi kuwashawishi na ndugu wengine wamuunge mkono kwenye kile kitu anachokifikiria yeye kwamba ni sahihi kwenye familia, na wengine upande wa pili utakikataa kile kitu. Kwa hiyo familia tayari inagawanyika, wanaomuunga mkono huyu na wanaomuunga mkono yule. Tayari familia imegawanyika, wanaanza mieleka. Na ndipo hapo unaposikia kwamba familia fulani bwana, ile haiendeki bwana, wana mipaka wao kwa wao, wao na ugomvi wao kwa wao. Mara nyingi huwa kunakuwa kumeingiwa na roho za maajabu ya za mashetani. Unaona? Na tukirudi kwenye upande wa familia za kwenye nikiwa na maana kwamba ya mke na mume, familia nyingi zimekuwa na migogoro, zimekuwa na majanga, wengine kugombana mpaka kuachana. Kuna wanaoachana kwa madhaifu ya wao wenyewe, kuna wanaoachana kwa kutendewa, kuna wanaoachana kwa sababu ya mashetani tu yamepita tu kwenye ndoa zao. Mfano ndoa, hasa nizungumzie sana, sana ndoa za kirokole, niachane na ndoa zingine. Ndoa za kirokole nyingi, tunaamini kwamba mrokole huwa si vema na si rahisi yeye kuandika taraka. Kwa hiyo lakini utakuta ndoa nyingi zimebaki kama si niseme kama rebo sijui kama nini, kwamba yule ni mke na mume, lakini Uhalisia wa ndoa unakuwa hauko hai. Wengine humo ndani wamegawa vyumba, wengine kila mtu anakuwa anajihudumia, huyu anajipikia, huyu anafanya moja mbili tatu. Lakini ukikuja kutafuta kwenye vichokochoko vya kuwepo kwenye mazingira kama hayo, inaweza ikawepo swala la kutuhumiana uhuni, inaweza ikawepo labda utumizi wa mali zao ambao hawakuwa makini kwenye utumizi wa mali, mpaka inapelekea labda mmoja miongoni mwao anachukia, mpaka inapelekea kuanza mizozo na ugomvi. Na ni kwa nini hivi vitu vinatokea kwa mazingira kama hayo? Kuna mfano kwenye swala la uhuni. Kuna mtu anaweza kawa pengine ndoa hii inatakiwa ivunjwe, lakini vigezo vya kufanya pengine hii ndoa ivunjwe ni vitu gani? Anatafuta mtu yule mbaya aingize kitu gani, inashindikana. Kwa hiyo anachokifanya, anaweza miongoni mwa baina ya mwanamke ima mwanaume, yoyote miongoni mwa hawa watu wawili atabambikizwa roho ya uhuni. Iwe kweli isiwe kweli, inawezekana. Na yule mwingine upande wa pili atalazimishwa kusadiki kwamba hiki ninachokisikia mitaani au nilichokinenewa ni cha kweli na ndivyo ilivyo. Ikiwa atakuwa na moyo mgumu wa kusadiki na hiyo ndoa ikiwa inatakiwa, mfano labda inatakiwa na mtu mchawi au mganga labda aliye ambaye ana mteja anaye labda wanashare mume, yule mteja amekwenda kwa mganga kwa kumtaka yule mume wa yule mtu, au amekwenda kwa mganga kwa kumtaka yule mke wa mtu. Maana yote yanawezekana. Kuna mtu anaweza kaenda anamtaka mke wa mtu, kuna mtu anakwenda anataka mume wa mtu. Unaona? Sasa anapofuatilia ili afike hatua amfikie yule mwanamke, ni kumuinulia kivuli cha uhuni huyu mwanamke. Ikiwa inawezekana kuwa muhuni kabisa, atakuwa muhuni, na mwanaume atakitoka siku ya kwanza, basi mwanaume atamfumania. Akimfumania anaweza akamwacha kwa talaka au akaamua kumtelekeza tu popote pale, mpaka anaishi anavyojua yeye. Au isipowezekana, kama atakuwa amejisimamia vizuri, asipowezekana kutoka kwenda kwenye uzinifu, ikachukuliwa sura yake, ikavikwa kitu au jini, akaja kwa umbo la yule mwanamke, akaonekana kwenye mazingira ya utata akiwa na mwanaume mwingine. Na si vema tu kwamba iishie hapo. Yule mwanaume anapita analiona tukio kwa macho yake mwenyewe kwamba huyu ni mke wangu, nimemuoa kwa pesa taslimu na ndoa nikafunga mchana kweupe. Sasa kwa nini yuko kwa mazingira kama haya? Au kwa nini anafanya moja mbili tatu? Unaona? Lakini akifika nyumbani atamkuta mkewe yuko kule nyumbani. Sasa ajiulize sasa, au mtu kijiuliza, yule aliyemuona kule na huyu aliyemkuta nyumbani ni nani? Yule aliyemkuta kule ni nani na yule aliyeko nyumbani ndio kwake halisi? Lakini halitokuja wazo kwamba kule nikutana na kivuli. Hapana, atajua baada ya kuniona alikimbia nyumbani. Kwa hiyo baada ya kukimbia nyumbani, akimkuta pale nyumbani kwamba kwa hiyo ulivyoniona uliamua kuacha mambo yako, umerudi nyumbani, umekuja kufanya nini? Chukua kilicho chako, ondoka kwangu. Kumbe linakuwa limetengenezwa swala la kivuli ili kuivuruga hii ndoa na yenyewe ikose amani. Kwa wenzetu wanasema kwamba tukose wote. Kama mimi sina mume, basi na yeye awe hana mume au awe hana mke. Halafu mwisho wa siku yeye ndo anakwenda kumtokea sasa ili amuoe yeye au aolewe na yule mwanaume. Huwa vinatokea vitu vya namna hiyo. Na wakati mwingine vinapokuwa tokea vitu vya namna hiyo, kuna wakati mwingine mtu anaweza kupima maradhi, ukaambiwa una maradhi fulani, ukaenda sehemu ya pili ukaambiwa maradhi fulani na ikakunyima amani. Lakini wakati mwingine isiwe kweli huna yale maradhi, ni kama kivuli tu cha maradhi. Unaona? Kinatengenezwa. Mfano unaweza kama ni vya kutendewa, inaweza kuguswa vitu vya mtu aliyepotea kwa mazingira ya maradhi yale, vikatengenezwa vikapashwa kwa mwili wa mtu. Hasa kwa hapo sasa kwa wale wanaotarajia kuoana wachumba, unakwenda kupima unaambiwa kwamba bwana huyu ameshaathirika, lakini si kweli. Inakuwa imetengenezwa kwenye roho mbaya, inapachikwa kitu, anakwenda kupima, anaambiwa na kitu fulani, lakini msubiri huyu huyu mtu, endapo huu uchumba ukivunjika, baada ya miaka kadhaa akipima hana ukimwi. Kwa hiyo kuna science zinakuwa zinatendeka ili kuharibu kitu fulani, na hasa upande wa ndoa huwa vinafanyika vitu vya namna hiyo. Na mfano kwenye ujasiriamali ambao nilisema kwamba tutagusia kwenye upande wa ufugaji na vitu vingine, mtu unaweza ukawa una mfugo wako nyumbani, ule mfugo ukafanywa vitu ambavyo sivyo. Unaweza ukakuta pengine ule mfugo ukaingia kwenye hali ya utasa, usizae, ama wale wanyama au ni ndege wakawa wanakufa, hata kama ukitumia dawa za kinga na nini, wakawa wanakufa hovyo.
Huwa kuna kitu fulani unachokitengeneza. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia mji umechemka, mji una moto. Maana yake kuna jina anaingia pale, anakuwa vile ameharibu mazingira ya hali ya hewa. Wale wanyama wanavuta hali ya hewa ambayo sio sawa kiafya. Kwa hiyo wale wanyama wanakuwa wanaathiriwa na ile hali, alafu wanaanza kuwa wanakufa hovyo. Hivi ndio vitu ambavyo vinasumbua. Na ukienda kwa mganga atakwambia kwamba huu mji tunataka tuupoze, tufanye hivi, tufanye hivi, ndio utapata kupata mfugo ambao unaweza ukaishi. Na hiyo hali kidumu, basi italeta magonjwa mpaka kwa watoto. Utakuta leo wanaugua watoto wawili watatu, mratibisha huyu akipona mwingine anakamatwa. Basi ukiwa na mifugo pia na hali hiyo inavuka kwa upande wa pili kwenye mifugo. Unaona, hivi ni vitu ambavyo huwa vinasumbua sana kwenye mazingira ya maisha ya mwanadamu. Pia kwenye biashara, mfano labda mtu ana kijiduka na kigari na vitu gani, kuna vitu vinavyokuwa vinasumbua. Imradi tu huyu mtu apoteze system ya riziki, na mwisho wa siku atafukarika, atakuwa maskini. Ndio vitu ambavyo huwa vinasumbua sana kwenye mazingira ya namna hiyo.
Okay. Na kuhusiana na swala hili ambalo umelitaja na mambo haya kwa ujumla, kwa upande wa nguvu za Mungu kupitia Yesu Kristo, ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akawa salama kupitia yote haya ambayo umeyataja, akiendelea kumwamini Mungu? Kuna usalama wowote ama lazima kuwe na ziada yoyote?
Kiwastani ukiwa na Yesu wa kweli na ukamuishia Yesu na ukamwamini, hivi vitu vingine hata vikitokea haviwezi vikafika kwenye familia direct, vinakuwa na uzio ambao haviwezi vikakanyaga kwako. Ila isipokuwa sasa utakuwa unatafutwa kwenye utafutaji wako, maana unawekewa ugumu, unawekewa vitu gani, imradi ufike hatua upoteze ule moto wa halisi wa Yesu au moto wa Mungu. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kukunyang'anya kwanza mahusiano wewe na Mungu au wewe na Yesu. Anapokunyang'anya mahusiano, basi tayari anaingiza kitu chochote kile ili wewe uweze kuharibikiwa. Ndoa nyingi za watu waliookoka nyingi ni salama, ila anapoanza kujichanganya ndipo anapokutana na changamoto hizi.
Okay.
Naam.
Unashauri nini sasa kwa hapo?
Ninachoweza kumshauri msikilizaji ni kwamba atambue kwamba Kristo yupo na ana uwezo wa kumfanya mtu awe salama zaidi ya kitu kingine.
Sawa. Na kupitia ushuhuda wako kwa ujumla na mambo yale yote ambayo ulieleza, pengine umegundua ukuu wa Mungu upo kwa kiwango gani ukilinganisha na ushuhuda wako, lakini pia na maisha ya ujumla ambayo umeishi baada ya kuingia kwenye wokovu. Umeona kulikuwa na ukuu wa Mungu, kuna ukuu wa Mungu kiasi gani?
Kiwastani, mfano ukiangalia kile kipande ambacho nilizungumzia juu ya yule mhubiri, jinsi nilivyotabika naye mpaka jinsi nilivyosumbuka naye, kwingine sikupata tabu ya namna hiyo. Nilikuwa namfikia mtu kwa wepesi, nafanya ninachokitaka na nini, lakini pale nilivyosumbuka juu ya yule mtu na kufika hatua kushindwa kufanya kile nilichokuwa nimekikusudia, hapo ndipo nilipogundua kwamba vitu vinazidiana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu iko juu ya nguvu ya upande wa pili. Unaona, shetani ana nguvu kwa wale wanaomwamini na wanaomuishia, lakini Yesu Kristo pia ana uwezo mkubwa kuliko chochote unachokifikiria hapa duniani. Nikiangalia mazingira yale, ukweli nilitaraji kufanya vile ningemgeuza au nikafanya vile nilivyokuwa nakikusudia mimi, na ndivyo nilikuwa nikifanya kwa wengine, lakini pale nilishindwa. Na hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba hizi nguvu zimetofautiana. Kwa kia kuna lugha moja ambayo wanazungumzaga Waha kwamba agasumba kandi karakamira, kwamba kinachozidi kingine kitammeza, yani kama nyoka mkubwa atammeza nyoka mdogo, au kinachomshinda mwingine kile kikubwa kitakimeza kidogo. Ndio tofasiri kwamba agasumba kandi karakamira. Naam.
Sawa. Na kwa sasa unaendeleaje na huduma kwa ujumla, na pengine tangu uokoke maisha yanaendaje kwa ujumla katika wilaya hii ya Kasulu?
Ninamshukuru Mungu, tumekuwa tunakwenda kwenye mikutano mbalimbali nikishuhudia wengine wakihubiri na watu wanaokoka. Kiwasa namshukuru Mungu amenishika na ninaishi na sijajutia kwa nini nimeokoka, kwa sababu ninayo amani ya kutosha. Ninayo amani ya kutosha, ninafanya mambo yangu. Kiwastani niseme tu kwamba amani inatosha na nina nguvu na imani kwamba nitafanya mazuri zaidi. Mungu atanipigania na nitafikia kwenye level ambayo nitakuwa mhubiri, na imani na ndoto ya kuwa mhubiri. Na
Sawa sawa.
Kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, wengine ndio wanataka sasa wafuatilie ushuhuda wako, hawana mawasiliano yako, wanakupataje? Unapatikana wapi na mawasiliano yako yakoje?
Kwa wale wanaonitazama na wanahitaji mawasiliano na mimi, ninapatikana wilaya ya Kasulu mjini kwa mawasiliano namba 0766 22 19 12, na pia ni namba ya Haloteli 06 26 54 78 26. Napatikana kwa namba hizo.